Nasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 19 kuanzia mstari wa 30 hadi wa 38. Neno la Mungu linasema hivi, tusome pamoja. Lutu akapanda katika Soari, akapanda kutoka Soari, akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ulale ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana, akamwita jina lake Moabu. Huyo ndiye baba wa Moabu hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana, akamwita jina lake Benami. Huyo ndiye baba wa Amoni hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu. Neema na iwe kwako, na rehema na amani na baraka zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Hekima anapaza sauti yake kwa watu wote ulimwenguni kwa ajili ya uzima wa roho zetu. Yeye mwenye masikio ya kusikia na asikie neno hili ambalo Roho anaambia makanisa. Watu wengi wanaishi kwa mawazo yao na kwa akili zao. Watu wengi wanatumia akili zao kuweza kutafuta maana halisi ya maandiko matakatifu, na wanapofika mahali hawawezi kupata majibu kwa sababu uwezo mdogo wa akili zao. Sasa wanafika mahali wanadhihaki neno la Mungu kwa sababu tu wao hawajaelewa. Wanafikiria kwamba neno la Mungu linatafutikana kwa mawazo ya akili zao au kwa mawazo yao au kwa akili zao. Neno la Mungu ni la juu kuliko mawazo ya mwanadamu, kuliko akili za binadamu. Halijulikani kwa akili za binadamu, bali Mungu mwenyewe akufunulie. Tunahitaji hekima ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo siku ile alisema hivi kwa Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho hawezi kuulisi ufalme wa mbinguni, hawezi kuulisi uzima wa milele. Nikodemo hakuelewa hili neno. Ingawa yeye ni mwalimu wa Wayahudi, yeye ni mwalimu wa dini, mwenye elimu hiyo ya dini, lakini neno hili la Bwana wetu Yesu Kristo hakulielewa. Anamuuliza Bwana wetu Yesu Kristo, ni namna gani mtu anaweza kuzaliwa mara ya pili, aingie tumboni mwa mama yake azaliwe tena akiwa hali ya mtu mzee? Hajaelewa kabisa. Lakini Yesu anamwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia mbinguni. Asipozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho, huyo uzima wa milele haupo kwake. Nikodemo anashindwa kuelewa, ingawa ni mtu wa dini anayejulikana kama ni mcha Mungu, lakini haelewi neno la Yesu Kristo. Kwa hiyo neno la Yesu Kristo, neno la Mungu linahitaji hekima ya Mungu pekee. Watu wengi wanasoma Biblia lakini hawawezi kuhubiri maneno kama haya. Ingawa Biblia imeandika haya, watu wanayafikiria kwamba ni uchafu. Lutu Lutu baada ya Sodoma na Gomora kuangamizwa kwa moto, mji wote hauna mtu, nao wamekimbilia polini, wanaishi katika mapango, hakuna mtu, wako wao tu watatu, yeye Lutu na binti zake wawili. Na hapo ikaonekana Lutu akalala na binti zake wawili, na hao binti wakapata mimba, wakazaa watoto. Kwa hiyo Lutu akazaa na watoto wake mwenyewe, akazaa watoto kwa watoto wake mwenyewe, wa kuwazaa yeye mwenyewe. Sasa watumishi wengi au watu wengi duniani wanaona huu ni uchafu, uchafu kabisa, umeandikwa uchafu, ni aibu hii. Ni kwa sababu huna hekima ya Mungu. Mungu ameandika haya maandiko matakatifu kwa ajili yako wewe na mimi. Maneno haya matakatifu ni unabii ambao utatimia baadaye, na ndio sasa umekwisha kutimia na unaendelea kutimia, ila wewe ndio huelewi. Unaona kama uchafu, unaona kwa nini wameandika maneno machafu namna hii? Je, tulale na binti zetu? Wengine wanahoji hili neno, tunawezaje kuishi kwa hili neno? Tunawezaje kuishi kwa hili neno? Tutafundishaje hili neno? Lutu amelala na binti zake, amezaa watoto, tunawezaje kuhubiri hili neno? Tuwaambie nini watu? Kama umeshindwa kuhubiri hili neno, ujue bado hujafunuliwa hili neno. Usilione kama ni chafu. Neno hili ni takatifu na tena ni kwa ajili yako. Kwa hiyo tulale, watu wanasema hivi, tulale na binti zetu. Mungu hana maana tulale na binti zetu. Mungu hana maana mabinti walale na baba zao, ila iko siri ambayo Mungu anataka sisi tuijue kupitia hili neno, na hiyo siri ni kwa ajili yetu, ni neema kwa ajili yetu sisi wenyewe, ni baraka na upendo kwetu sisi wenyewe kutoka kwa Mungu. Watu wengi hawajui mafumbo ya Mungu. Utayajuaje kama huna Roho Mtakatifu? Utayajuaje kama ndani ya moyo wako huna neno la kweli la Yesu Kristo na siyo makao ya Roho Mtakatifu? Kama yangekuwa makao ya Roho Mtakatifu, unaongozwa na Roho Mtakatifu, neno hili ungeelewa. Basi leo Mungu ametupa neema tulijue hili neno kwa ajili yako wewe. Anamtumia mtumishi wake hivi, nihubiri kwako ili ujue nini maana halisi Mungu anataka sisi tujue na tuishi. Lutu alikuwa peke yake na binti zake wawili. Sodoma na Gomora imeshateketezwa, na mama yao hawa watoto wawili amekwisha kugeuka kuwa mnara wa chumvi, nguzo ya chumvi. Kwa hiyo hawana mama tena. Lutu hana mke. Kwa hiyo hawa mabinti wawili wakaona kama tukiishi hivi, baba yetu amekwisha kuzeeka, na sisi huku polini hakuna mtu mume wa kutuingilia, kama dunia yote inavyokuwa na desturi hiyo kwamba mtu mume na mtu mke ndo wanazaa, na sisi huku tunaye baba peke yake ndiyo mtu mume, hatuna mtu mwingine, tunaye baba tu ndo mtu mume, naye amezeeka. Kama akifa basi uzao wake umekufa. Basi lazima tufanye kitu, tumnyweshe mvinyo. Tukishamnywesha mvinyo atalewa, na akishalea tutaenda tutalala naye, naye ataingia kwetu, ili tumhifadhie uzao, tumhifadhie uzao bwana baba yetu sisi Lutu. Wakafanya hivyo. Siku ya kwanza wakamnywesha mvinyo, akalewa, akalala. Binti yake mkubwa akaenda akalala naye, akatoka asubuhi amekwisha kulala naye, wala Lutu hajaelewa. Siku ya pili anamwambia mdogo wake kwamba mimi nimekwisha kulala na baba, leo tumnyweshe tena mvinyo alewe alale, wewe uende ukalale naye. Wakafanya hivyo hivyo. Binti yake mdogo akaenda kulala naye baba yake, wala baba yake hakujua, akalala. Wote wawili wakapata mimba siku hizo, wote wawili wakapata mimba kutoka kwa baba yao. Wamelala na baba yao na wamepata mimba, wamepata ujauzito. Huyu Mkubwa akazaa mtoto wa kiume. Huyu mtoto wa kiume akamwita Moabu, na huyu mdogo akazaa mtoto akamwita Benami, yani Amoni, wa Amoni. Nini maana yake maandiko haya matakatifu? Niseme neno hili ndio utaelewa. Kuna ndege wa angani, lakini tumwongelee huyu kuku ambaye anafugwa. Kiumbe huyu kuku ambaye kila mtu anamjua. Kuku anapotaka kuzaa mtoto, kwanza kabisa anazaa yai. Kwanza kabisa anazaa yai ambayo yai hili ukilitazama na huyu kuku hawafanani. Anazaa kitu ambacho hakifanani na yeye. Yeye ana kichwa, ana mwili, ana miguu, ana mabawa, ana manyoya. Lakini ukilitazama hilo yai halina kichwa, halina miguu, halina mabawa kama yeye aliyelizaa. Kwa hiyo mara ya kwanza kuku anazaa kiumbe kisichofanana na yeye mwenyewe. Anazaa yai ambalo halifanani na yeye mwenyewe. Akisha kulizaa hilo mara ya kwanza, kwa sababu amezaa mara ya kwanza halifanani na yeye, anafanya kazi ya pili kulizaa ili atoe kiumbe kinachofanana na yeye. Kwa hiyo akisha kuzaa yai anafanya kazi ya pili kuliatamia kwa siku kadhaa, na baadaye kupitia hiyo kazi anazaa kiumbe. Sasa hiki kiumbe cha pili kinachozaliwa kwa kukiatamia kinafanana na yeye mwenye kuzaa, kinakuwa kina mdomo kama yeye aliyekizaa, kina kichwa, kina macho, kina pua, kina shingo, kina mabawa, kina miguu. Lakini mara ya kwanza anazaa yai lisilofanana na yeye, lakini mara ya pili anafanya kazi ya pili ili apate kuzaa kitu kinachofanana yeye kupitia lile lile yai alilolizaa mara ya kwanza. Nafikiri hapa unaanza kunielewa. Kwa hiyo ili kupata kifaranga ni lazima kuku afanye kazi mbili. Kwa mara ya kwanza anazaa yai na mara ya pili anafanya kazi ili aje kuzaa kifaranga kinachofanana na yeye, na hiki kifaranga anakizaa kupitia yai aliyolizaa mara ya kwanza. Kwa hiyo kifaranga ni ishara ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo Lutu na watoto wake kuzaa watoto kwa baba, au Lutu kuzaa watoto na watoto wake mwenyewe, hili neno linamaanisha ni unabii Mungu anaotabiri kwa dunia kwamba dunia itakuja kuzaliwa mara ya pili kwa kazi ya msalaba. Hii Lutu kuzaa na watoto wake inamaanisha, inawakilisha kuzaliwa mara ya pili. Ndiyo Yesu Kristo akasema mtu hawezi kuurithi uzima wa milele isipokuwa ni lazima azaliwe kwanza mara ya pili. Pasipo kuzaliwa mara ya pili hakuna mtu anaurithi uzima wa milele. Lutu kuzaa na watoto wake mwenyewe, hii maana yake inamaanisha kuzaliwa mara ya pili. Mungu anatangaza habari njema ya wanadamu kuzaliwa mara ya pili kuwa wana wa Mungu. Hao sasa watafanana na yeye mwenyewe kama alivyo. Maanake mara ya kwanza wanazaliwa hawafanani na yeye, lakini mara ya pili, kwa kazi ya pili anafanya, anazaa watoto ambao watafanana na yeye. Lutu ni mwanaume, lakini mabinti zake aliyowazaa mara ya kwanza ni wanawake, hawafanani na yeye. Anafanya kazi ya pili kupitia watoto wake aliyowazaa mara ya kwanza, anafanya kazi ya pili kuzaa watoto watakaofanana na yeye, Moabu na Amoni wanaume, kwa mfano huo. Sasa Lutu ni kivuli, anawakilisha Mungu mwenyewe. Lutu ni mfano wa Mungu, yeye ndiye baba, mfano wa Mungu. Na kule kulewa, kunywesha pombe, kunyweshwa mvinyo na kulewa na Kuondolewa hiyo nguo yake, hiyo tupu yake, ikaonekana kwamba kule kulewa kuna maanisha mateso ya Yesu Kristo. Ameteswa msalabani na kufa. Kule kulala ni ishara ya kufa, kwamba kule kulewa kuna maanisha mateso ya msalaba na mauti ya msalaba. Ndiyo maana wakasema tumnyweshe alale. Hawa alipoumbwa hakuumbwa wakati Adamu yuko hai, alipewa usingizi mzito ndio akaumbwa Hawa. Hawa nao wanafanya wakampa usingizi mzito kwa kupitia mvinyo ili walale naye, kumhifadhia uzao. Kwa hiyo mvinyo kumpa na kumlewesha na kulala usingizi inamaanisha mateso ya msalaba ya Yesu Kristo na mauti ya Yesu Kristo ya msalaba. Na hawa wanawake wawili, binti zake wawili, kwa kuwa hawa ni wanawake wanawakilisha, mwanamke siku zote anawakilisha mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa kuwa wako wawili hawa wote wakaweka pamoja, hiki ni kiungo na hiki ni kiungo, lakini viungo hivi ukiviweka pamoja ni mwili mmoja, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo. Kwa hiyo wanamaanisha mwili wa Kristo. Huyu ni kama Kristo, kwa hiyo wanakuwa kama Kristo. Hawa wanalala na baba yao na kupitia baba yao wanazaa watoto. Watoto hawa ni wawili wa kiume. Kwa hiyo hawa watoto Moabu na Amoni waliozaliwa kwa watoto wa Lutu, hawa watoto na hawa mabinti wawili, mama wa hawa watoto wote pamoja wanne wanamuita Lutu baba yao. Wale watoto wanamuita baba yao, badala ya kusema babu wanamuita baba, kwa sababu Lutu amezaa na watoto wake. Kwa hiyo wote ni watoto wake. Hawa wawili waliozaliwa wawili, Moabu na Amoni, ni watoto wa Lutu waliozaliwa kwa watoto wa Lutu. Kwa hiyo hawa watoto waliozaliwa kwa watoto wa Lutu wanaitwa hawa wamezaliwa mara ya pili kwa watoto wa Lutu. Hawa watoto waliozaliwa kwa watoto wa Lutu, Moabu na Amoni, ndio wanawakilisha Wakristo ulimwenguni kote. Wakristo ulimwenguni kote, kuanzia na Israeli, ni huyo mtoto aliyozaliwa kwa huyo dada mkubwa. Hawa wanawakilisha Israeli wenyewe. Na huyu mtoto aliyezaliwa kwa dada mdogo, huyu anawakilisha mataifa yote ulimwenguni. Kwa hiyo mazizi mawili, Yesu Kristo anasema zizi lingine ninalo, au kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili. Kwa hiyo kuna Waisraeli wanawakilisha, na huyo dada mkubwa ndiyo Israeli wale, na huyu mmoja anawakilisha, huyu mdogo anawakilisha watu wa mataifa. Hawa wote wanazaliwa mara ya pili kutoka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu akamtuma Yesu Kristo mwanaye, na kupitia mwanaye Yesu Kristo akatuzaa mara ya pili kwa Yesu Kristo, kwa njia ya msalaba, kwa damu yake ya msalaba, kwa neno lake tukazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo Wakristo wajue Lutu kulala na watoto wake sio uchafu, bali ni unabii ambao Mungu anautimiza. Anautimiza kuonyesha kwamba wanadamu watazaliwa mara ya pili ili kuurithi uzima milele kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na sisi tunazaliwa tena mara ya pili kwa Yesu Kristo. Mara ya kwanza tumezaliwa kwa Adamu tukiwa wenye dhambi. Tumezaliwa mara ya kwanza tukiwa wenye dhambi kwa Adamu, wenye dhambi, laana na mauti. Kwa hiyo tumefanana na Ibilisi Shetani. Mara ya kwanza tulipozaliwa, tumezaliwa tukiwa wenye dhambi, laana na mauti. Tumefanana na huyo baba wa dhambi, laana na mauti, Shetani Ibilisi, tukawa kama wana wa kuzimu. Kwa hiyo Mungu alipotutazama hafanani na sisi. Mungu alipotutazama anatuona sisi hatujafanana na yeye, Mungu wa mbinguni mtakatifu. Ilibidi afanye kazi mara ya pili ya kutuumba tena kwa Yesu Kristo.
Kwa damu ya msalaba, kwa neno la Yesu Kristo, sasa tunazaliwa mara ya pili, tumefanana na Yesu Kristo, tumefanana na Mungu mwenyewe. Baada ya kuona sasa tumezaliwa mara ya pili, tunaitwa sasa watoto wa Mungu. Yesu Kristo mwenyewe haoni aibu wala haya kusema ninyi ni ndugu zangu. Tusome mara moja zaidi. Yesu Kristo anasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 17, anasema hivi: Yesu akawaambia, usinishike, akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba, Baba yangu naye ni Baba yenu, na Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Yesu Kristo anatuita sisi ni ndugu zake. Kwa sababu gani? Ni Baba aliyetuzaa kwa mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na Mungu ametuzaa sisi kwa Yesu Kristo mwanaye. Sasa sisi ndiyo tumezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo Yesu Kristo anatuita sisi ni ndugu zake ambao ni wana wa Mungu tuliozaliwa kwa yeye Yesu Kristo. Anasema ni baba yangu mimi, naye ni baba yenu. Hawa mabinti wawili wa Lutu, baada ya kuwazaa hawa watoto wawili Amoni na Moabu, unafikiri wanawaambiaje? Lutu huyu mnayemuona ni baba yetu, naye ni baba yenu. Huyu Lutu huyu ni baba yetu sisi, naye ni baba yenu ninyi. Yesu Kristo anasema neno hilo hilo, ninapaa kwenda kwa Baba ambaye baba yangu mimi ndiyo baba yenu ninyi, na Mungu wangu mimi ndiyo Mungu wenu ninyi. Ninyi ni ndugu zangu. Watoto wa Lutu hawa wa kike, mabinti wawili, wanawaambia watoto wao, huyu Lutu ni baba yetu sisi, naye ni baba yenu. Kwa hiyo ninyi watoto mliozaliwa kwetu ni ndugu zetu sisi, ndugu zetu sisi, na sisi ni ndugu zenu, ndugu zenu ninyi, kwa sababu ninyi ni watoto wa Lutu na mimi na sisi ni watoto wa Lutu. Wote ni watoto wa Lutu. Iangalie hii siri ya Mungu. Unaweza kusemaje maandiko matakatifu ukayatambua kama wewe ukasema haya maandiko ni machafu? Kwa nini wameandika hivi? Hujaelewa ndugu yangu. Mungu ana mawazo mema kwetu sisi. Huu ndio upendo wa Mungu, hii ndiyo hekima ya Mungu, hayo ndiyo mafumbo ya Mungu, na hii ndiyo busara na maarifa ya Mungu. Anawapa watumishi wake waaminifu anayoamini na kuwatuma tufundishe ulimwengu, ili watu wamjue Mungu, wamwamini Yesu Kristo, waitwe wana wa Mungu. Sisi tumezaliwa mara ya pili kwa maji na Roho. Maji maana yake ubatizo. Kwa njia ya ubatizo kwa Yesu Kristo na kwa njia ya damu ya Yesu Kristo, kwa neno la Mungu hili Yesu Kristo, tumezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu iharibikayo, bali isiyoharibika. Sasa sisi tunaitwa wana wa Mungu kwa jinsi ya Roho. Mtume Petro anasema katika waraka wake wa kwanza sura ya kwanza anasema hivi, tusome mara moja. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23 anasema hivi: kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Tumezaliwa mara ya pili sisi kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo neno la Mungu. Kwa hiyo sisi tumezaliwa kwa Yesu Kristo mara ya pili. Mara ya kwanza tulizaliwa tukiwa wenye dhambi, laana na mauti. Tumeumbwa tukiwa wenye dhambi, laana na mauti. Hatufanani na Mungu kabisa. Tumefanana na Shetani, Ibilisi, Shetani mpinga Kristo. Hatukuwa wana wa Mungu, tumekuwa wana wa majoka. Hatufanani kabisa. Kwa hiyo Mungu akaamua afanye kazi ya pili kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee aliyempenda upeo, atuzae sisi mara ya pili ili tufanane na yeye. Na sasa kwa damu ya msalaba Na kwa ubatizo wa maji tumezaliwa mara ya pili, tumekuwa wana wa Mungu kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo haoni haya kutuambia ninyi ni ndugu zangu. Anatuita ndugu kwa sababu sasa tumekuwa sura moja na Kristo, sura moja na Mungu, tumefanana naye kama kifaranga. Mara ya kwanza kimezaliwa kwa huyu kuku akiwa yai, hawafanani. Mara ya pili kuku anafanya kazi ya mara ya pili kulizaa hili yai lifanane na yeye kifaranga. Huko ndiko kuzaliwa mara ya pili. Ndugu yangu, yoyote ambaye hatazaliwa mara ya pili kwa maji na Roho hawezi kuurithi uzima wa milele. Yesu Kristo anasema katika Yohana sura ya 3, anamwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuurithi uzima wa milele, asijidanganye. Hii maana yake nini? Mtu asipoamini katika damu ya Yesu Kristo, mtu asipoamini katika Yesu Kristo, huyu hana uzima wa milele, kwa sababu hajafanana bado na Yesu Kristo. Kwa sababu mtu yoyote asipozaliwa kwa damu ya Yesu Kristo, huyu hajafanana na Mungu bado, kwa sababu Mungu kazi ya pili anayoifanya kuwazaa watoto wote ulimwenguni wafanane na yeye, anafanya kazi hiyo kwa Yesu Kristo, na ndio maana damu ya Yesu Kristo ikamwagika. Kama mtu hamwamini Yesu Kristo, huyu inamaanisha bado amezaliwa mara ya kwanza na hafanani na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hawezi kuitwa mwana wa Mungu, ataitwa mwana wa Ibilisi, Shetani, joka, kwa sababu mara ya kwanza wanadamu wote wamezaliwa wakiwa wenye dhambi, laana na mauti kutoka kwa Adamu. Haujafanana. Kwa hiyo ili ufanane na Mungu, uitwe mwana wa Mungu kwa Yesu Kristo, lazima umwamini Yesu Kristo na lazima uiamini damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako. Kila mwanamke anapotaka kuzaa mtoto, anapozaa mtoto duniani, kwanza lazima damu imwagike, na inapomwagika damu yake mtoto anazaliwa. Yesu Kristo kutuzaa sisi mara ya pili, damu yake ilimwagika msalabani, na kwa damu hiyo ametuzaa mara ya pili. Kama huamini katika damu ya Yesu Kristo, ujue haujazaliwa mara ya pili. Kama hukubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hukubatizwa kwa sababu huiamini damu ya Yesu Kristo, haujafanana na Mungu na Kristo sio ndugu yako. Wewe bado ni mwana wa majoka. Toka huko. Kazi ya Mungu ya pili imekwisha kufanyika, ya kukuzaa wewe mara ya pili. Itegemee damu ya Yesu Kristo. Hivi ndivyo Mungu alivyotabiri kwa kupitia Lutu na binti zake wa pili, kwamba nitaukomboa ulimwengu kwa kuzaliwa mara ya pili tena, kwa sababu dunia ni wenye dhambi, lakini nitafanya kazi ya pili kwa mwanangu Yesu Kristo, ili niwazae wengi kwa mwanangu Yesu Kristo, na wote watakuwa ni wanangu. Yesu Kristo mwenyewe na hao watakaozaliwa kwa Yesu Kristo mwenyewe wote ni wanangu mimi, wataitwa hivi. Yesu Kristo anasema, napaa kwaenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, niliyewazaa mimi kwa damu yangu. Kwa hiyo ninyi ni ndugu zangu, na huyo Baba ni Mungu wenu. Kama vile wana wa Lutu walivyowaambia watoto wao kwamba sisi, huyu Lutu ni baba yetu, naye ni baba yenu. Kwa hiyo sisi ninyi ni ndugu zetu, na ninyi sisi ni ndugu zenu. Kuzaliwa mara ya pili ndiko kuliko hivi. Kwa hiyo Lutu na binti zake ni unabii wa mambo yatakayotokea baadaye, ambayo mambo haya yametokea sasa kwa ujio wa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo tumezaliwa mara ya pili. Mungu akubariki sana. Mungu akupe hekima, akupe neema ya kusikia mahubiri kila siku, ukajue neno la Mungu, na siku zote umshukuru Mungu kwa sababu unafundishwa neno la Mungu la kweli, na haya ni mapenzi ya Mungu, sio ya mwanadamu, ili wewe uulisi uzima wa milele. Mungu anakupenda zaidi. Neema na iwe kwako, na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.